Usiyeshindwa,
Usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiyeshindwa. Baba, twalibariki jina lako. Uweza ni wako Baba. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa na jambo lolote.
Wewe ni
Wewe ni Mungu usiyeshindwa na jambo lolote. Twalibariki jina lako na kulitukuza.
usiyeshindwa.
Asante kwa ajili ya saa hii nzuri. Wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba yetu, Mungu ambaye yote yanawezekana kwako, Mungu ambaye hakuna kisichowezekana kwako.
Wewe ni Mungu usiyeshindwa maisha. Wewe ni Mungu usiyeshindwa siku zote.
Jioni ya leo twajisogeza madhabahuni pako, tunapopaza sauti zetu mbele zako Bwana, tunajitiisha chini ya mamlaka yako, chini ya uweza wako Mungu, chini ya mkono wako ulio hodari. Neema yako Baba ikatoshe katika maisha yetu na katika saa hii ambaye Baba unatukalisha darasani ili tuweze kujifunza kutoka kwako. Asante Mungu wangu, asante Baba yangu. Malaika zako wanapokwenda kusimama katika madhabahu yako ili kuweza kutusaidia katika kila hatua atakao kwenda nao sasa. Roho Mtakatifu unaposimama katika nafasi yako kama mwalimu, twajiweka wakfu katika usikivu chini ya mkono wako na chini ya mamlaka yako, ukapate kutusikizisha yatokayo katika moyo wa Baba. Ni katika jina la Yesu Kristo twajiweka wakfu mikononi mwako. Neema yako ikatoshe katika saa hii nzuri ambayo Baba tunakaa miguuni pako. Tunafungua mioyo yetu, tunafungua masikio yetu ya rohoni, ukapate kusema nasi katika jina la Yesu. Tukiwa tuna vitovu vyetu. Amen.
Amen.
Tumeshaangalia hapa, tumeshaangalia hapa mahali uovu wote unapatikana, tumeshaangalia hapa, tuko hapa, hatujatoka hapa. Hapa tumekaa sana kwa sababu ndiko kunakotuhusu sisi kwa sasa. Kwa hiyo kwengine tulikuwa tunapita, lakini pamoja na kwamba tuko hapa bado tunarudi tukigusa huku kwa sababu vitovu vyote vinahusiana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tulienda tukafika, tuna hatua ambazo tulikuwa tunakwenda nazo za yani mtu aweze kuishi hapa ili aweze kuvuka na kuingia hapa, kwa sababu maisha ya hapa ndio yamebeba kipimo cha kuvuka na kuingia hapa. Nakumbuka tukachora ile hivi kwamba kuna katundu hapa, kwamba kuna vitu vingi mtu anatakiwa apunguzwe apunguzwe mpaka mwisho abaki 0.0, ndipo sasa mlango wa hapa unafunguka kwa ajili yake. Kwa hiyo tuliangalia zilikuwa hatua, tulifika kwenye hatua ya 7. Katika ile hatua ya 7 ambayo tulifika nayo ama namba 7, ni hatua ambayo mwili umekufa. Ni hatua ambayo mwili umekufa. Mpaka Amani akafikiri kwamba ukifika hapo ndo unakufa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Niuliza.
Mwili aliuliza hilo swali kwamba ni ukifika hapo ndo unakufa. Haleluya.
Amen.
Lakini tunaona kabisa kwamba ni kitu gani kinakufa, kwamba mwili unakuwa hauna tena nguvu. Tukamchora mtu kalala hapa. Kwa hiyo tukachora kwamba mwili wake huu ambaye tulikuwa tunauona ukiwa unasumbua na tamaa na mambo mengine yote, umeteketea, umekuwa majivu, haupo tena. Kwa hiyo hiyo ndio hatua ambayo tulikuwa tumefikia hapo. Tukaona kwamba katika kuteketea huko, vile vitu ambavyo vilikuwa humu ndani ya mtu, unakuta kulikuwa na uasi. Nitavichanganya vyote kwa kusema uasi, kwa maana kulikuwa na uongo, kulikuwa na uzinzi, kulikuwa na fitina, kulikuwa na unafiki, kulikuwa na uasherati, kulikuwa na masengenyo na mambo mengine, hila, chuki, hasira, uchungu na mengi tu, yako mengi. Kwa hiyo yote nayajumuisha pamoja kwamba kulikuwepo na uasi. Kwa hiyo tunaona kwamba mwili umeteketea na matendo yake. Kwa hiyo naona mwili umeteketea pamoja na matendo yake. Nani amepanga kuongoza maombi leo? Nani amepanga kuongoza maombi?
Jema alikuwa anaelewa. Jema ndio alikuwa.
Jema ndio alikuwa amepanga. Kwa hiyo tunaona kwamba mwili umeteketea pamoja na nini? Na matendo yake yote. Kwa maana mwili sasa ndo tunautamka kwamba umekufa, hauko hai tena, hauishi, kwa sababu mwili unakuwa hai kutokana na matendo ya hapa, ambayo ndio hayo mimi nimeyaita uasi. Kwa hiyo vile vyote vilivyokuwa vinasumbua mwili, makao yake makuu ni hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo viliachiliwa vikaja kwako kutenda kazi. Kwa hiyo sasa vinapokuwa havipo tena hapo ndani yako, ina maana kwamba ulimwengu huu sasa unakuwa umeuhama. Amen.
Amen.
Unakuwa umefanya nini? Umeuhama. Maanake ni kitu gani? Maanake ni kwamba hila ikiwepo ndani yako, ulimwengu huu bado unakuhusu. Uongo ukiwepo ndani yako, ulimwengu huu bado unakuhusu, ni wa kwako. Wewe ni mateka huko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tusiangalie tu yale mambo makubwa, sijui uasherati, sijui makorokoro gani. Angalia vitu vidogo vidogo sana. Unapopata na hasira, hasira zinapokuwa kwako mpaka kunajengeka kitu, ulimwengu huu bado umekushikilia na ni wa kwako. Kwa hiyo unapokuwa na wivu, bado hapa ni kwako. Yaani wewe ni mshirika wa hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata kama unanena umeokoka, lakini matamshi yako hayakupi haki wala uhalali wa wewe kuwa mwongofu kwa sababu umetamka. Haki na uhalali wa kufanya wewe uweze kuitwa mwongofu ni wakati vile vitu ambavyo vinahusu ulimwengu huu, ambaye leo nitauzungumzia pia, vinahusu ulimwengu huu, vilikufa pamoja na mwili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa leo nina blackboard alafu sina cha kufutia. Maana jamani, kwani kitu cha kufutia nafutia. Ulikufa pamoja na mwili. Nafikiri mpaka hapo tumeelewa.
Amen.
Kuna hatari kubwa tulio nayo kanisa. Na hili jambo mimi nikilitafakari natokaga machozi nikiwa peke yangu. Mimi sitoi machozi mbele za watu. Natoaga machozi nikiwa peke yangu kwa ajili ya kanisa. Naweza nikalia nikafika mahali nikasikia kama nachanganyikiwa. Sio kwa sababu nyingine, bali ni kwa jinsi ninavyoona watu walioko hapa bado wako hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hilo jambo linaniumiza kupita kiasi. Na kwa nini linaniumiza? Kwa sababu Kristo Yesu alikufa ili atuhamishe kutoka hapa. Kitendo cha Yesu kuacha enzi na mamlaka mpaka akaja kutoa uhai, mpaka akaja kukaa katika ulimwengu huu. Nitakapoanza kuzungumzia ulimwengu huu ndio utanielewa. Ni kwa sababu tuondoke hapa, tusiishi hapa. Ametupa, yani nguvu za kutuwezesha sisi kutoka hapa anazo yeye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa nitakizungumza hichi kwa kidogo tu kwa sababu hichi kipo kwenye ile darasa mnalokuja kukaa ili ndio mtayakuta hapo.
Amen. Amen.
Kule nitaingia ndani sana kwa sababu nikisema naingia ndani hapa basi hata sitamaliza na muda utakuwa ushaisha. Kwa hiyo niseme kidogo kuhusiana hapa, kama nilivyosema nitasema kidogo kuhusiana hapa ili tupate ufahamu. Na wakati Bwana alipokuwa akinifundisha hilo, sasa mimi ndo nilichoka kabisa. Nikasema kama ndio hivyo, hakuna mtu anaenda mbinguni. Sio kama kuna mtu anaelewa anasema nini. Hakuna mtu anaenda wapi? Hata mimi siendi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mimi siendi ninayesema na wewe. Lakini nitaenda ama tutaenda kwa sababu Roho Mtakatifu atakayetusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kinyume na hapo, hamna mtu Atakayeingia hapa, hata kama tutapiga kelele za kiwango gani kwamba tumeokoka, lakini kitu ambacho nataka kukizungumzia ni upenyo wa kutoka hapa ulipoingia kwenye wokovu mpaka ufike hapa. Maana hapa shetani amepakamata. Kwa nini amepakamata? Ama amepakamata na nini? Kwa sababu vile vyote vilivyoko hapa vimepata nafasi hapa, na kwa sababu vimepata nafasi hapo, sasa hiyo ndio hatari ninayoiona mpaka nikasema hata mimi siendi, kwa sababu machozi ninayoyatoaga na kilio ninachokiliaga ni kila ninayemtazama kwa kile ambacho nimemsikia Bwana akisema, namuona anahusika hapa, kwa sababu kipengele kimoja kinamhusu, maana namuona nacho na mimi najiona nacho, lakini kwa sababu nimeupata ufahamu ni rahisi mimi kukikimbia. Je, yule ambaye hajaupata ufahamu, hajafundishwa, hajasikia, hajaelewa, hapo ndio machozi yananitokaga sasa. Ndio natamani nitoke niende barabarani nikapige kelele ili kila mmoja akanisikie. Niende kwenye makanisa ya watu waliojifungia huko wakifanya mambo yao, niwaambie kwamba tumepotoa humu lakini tumepotea. Lakini nani ataruhusu? Na watu wamejifungia. Hapo ndipo napotoa machozi ya kilio. Maanake natafakari zile nafsi zinazoenda kuzimu, zinazoenda huko kwa shetani, zinaniumiza sana. Nitazungumza kwa mfumo huu. Nitakuwekea maduara matatu ndio niweze kusema na wewe kwa kifupi ili uweze kunielewa. Maana nikisema kwa kirefu nafikiri nitachukua muda wako. Huu ni ulimwengu. Huu ni ulimwengu. Huu ni ulimwengu. Hizo zote tatu ni ulimwengu. Hizi ni ulimwengu za rohoni, ulimwengu wa rohoni. Huu ni ulimwengu wa rohoni wa shetani. Huu ni ulimwengu wa rohoni wa mwanadamu. Na huu ni ulimwengu wa rohoni wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tulipo hapa kwenye wokovu huu ndio ambao unatengeneza hizi aro mbili nilizoziweka hapa, ndio umeleta muunganiko, kwa sababu katikati kuna Yesu, ndio alipo hapo, ndio kuna msalaba ambapo ndio pana nini? Upatanisho kupitia kifo cha msalaba ambao ndio ulifanya ulimwengu huu wa mwanadamu uweze kupatana na ulimwengu huu wa Mungu, ambao ulimwengu huu wa mwanadamu ama mwanadamu huyu aliye katika ulimwengu huu alikuwa mbali na Mungu, na alikuwa mbali na Mungu kulingana na kitabu kile cha Mwanzo, kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 3, mstari ule wa 23 anaposema, kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Eden ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Eden na upanga wa moto uliogeuka huku na huku kuilinda njia ya mti wa uzima. Hii njia hapa hii bridge, daraja lilibomoka. Mungu akaweka malaika kulinda ambaye wana upanga upande huu upanga, upande huu upanga, kwamba huyu hawezi vuka kaenda huko, huyu hawezi vuka kaenda huko. Huo ni utengano uliokuwa umetokea. Sasa Yesu kaja ka cross hapo katikati, vap katikati, Kwa alama ya msalaba, ule upanga uliowekwa upande huu unaokata upande huu na unaokata upande huu, Yesu Kristo akaja akaucross, akaweka upatanisho, ndio daraja likatokea kati ya mwanadamu na Mungu akaungana. Kwa hiyo ulimwengu wa roho wa mwanadamu ukafika kwenye ulimwengu wa roho wa Mungu, na ulimwengu wa roho wa Mungu ukaugusa ulimwengu wa roho wa mwanadamu kwa njia ya upatanishi. Kwa sababu kumbuka, utengano ulitokea kwa sababu huyu alifukuzwa, na kufukuzwa kwake kulikuwa hakuna tena mahusiano wala ushirika. Ulimwengu huu hapa huu uliungana na huyu pale mahali ambapo, kwa sababu tunafahamu hiyo katika sura hiyo hiyo ya tatu, pale mahali ambapo Ibilisi alikuwa na mazungumzo na mwanadamu ambaye ni nani? Ni Hawa. Sawa, eh? Hawa alisimama hapa katikati. Kwa hiyo nitamweka na Adamu hapa kwa sababu naye pia alikula tunda. Nisimama hapa katikati, ndiposa akaunganisha ulimwengu hii miwili ikawa pamoja. Kwa hiyo huu ulimwengu wa hapa ulipokatika, wa hapa yani uliunganika, huu ukakata huu. Amina.
Amen.
Huyu wakati huo sasa akiwa bado huu ulimwengu huu haujakuwepo, akiwa ni yeye na hapa kwenye ulimwengu wa Mungu wa rohoni. Huyu mtu alikuwa anaitwa Lusiferi wakati huu. Ndio yeye sasa alikuwa kerubi, alikuwa kiongozi wa sifa, alikuwa ana nafasi yake mbele za Mungu za kufurahisha moyo wa Mungu. Sawa. Sasa wakati ambapo kuna kitu nisome hapo alafu ndio tutaelewa kwenye kitabu hicho cha Mwanzo ndio nianze kuzungumza. Katika ile sura ya pili Biblia inasema mstari wa 15 anasema Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Sawa, eh? Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa nini? Ujuzi. Ujuzi wa nini? Mema. Usiuonje, usiule. Bwana Yesu asifiwe sana. Usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Amina. Tunapokuja kwenye sura ya tatu, tunamuona shetani kwa sura ya nyoka akiwa amemvaa nyota, kwa manake nyoka. Inasema mstari wa kwanza kwamba alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Alisema nini? Hakika. Mungu aliwaambia mtakufa hakika. Yeye akasema hakika hamtakufa. Sawa, eh? Hakika hamtakufa. Kwa nini aliwaambia hakika hamtakufa? Kwa sababu alijua yeye ashalionja hilo tunda. Kuna mtu anaelewa anasema nini hapo? Aliwaambia hamtakufa kwa sababu alijua yeye ameshalila hilo tunda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndio maana akawaambia hivyo. Akasema kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku Mstari wa 4, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafanya nini? Mtafumbuliwa macho. Mtafumbuliwa, si ndio? Macho. Mtafumbuliwa macho. Akasema, nanyi mtakuwa kama Mungu. Kama nani? Mungu. Hizi naziandika kwa sababu ndio pointi zangu nitakazokuwa nazungumzia. Kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mkijua mema na mabaya, mtakuwa kama Mungu. Kwa sababu Mungu anajua mema na mabaya, ndio maana atahukumu dhambi na siri zote zilizojificha. Kwa sababu yeye anajua. Mwanadamu hajui mema wala hajui baya, ndio maana lililo baya yeye kwake ni jema, ndio maana analifanya. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa anawaambia kwamba mkijua mema na mabaya. Na ndipo sasa mstari wa 6 anasema, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa kitu gani? Kwa maarifa. Kutamanika kwa kitu gani? Sio kwamba ni mtamu wa kula mdomoni. Umeleta tamaa kwake kwa sababu ya kile ambacho shetani amemwambia kwamba mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Kwa hiyo yale maneno yakaleta tamaa, tamanio ndani ya Hawa kupitia yale maarifa ambayo alijua atayapokea kupitia kula tunda la mti ule. Yesu asifiwe sana. Yale maarifa atakayoyapokea atakapokula tunda la mti ule. Basi alitoa katika matunda yake akala. Unafikiri ni kwa nini alimpa mume wake naye akala? Kwa sababu immediately alipokula aliyaona yale maarifa, ndio akampa naye akala. Anaweza asifiwe sana. Kuna kitu kilifanyika kwa Hawa, ndio naye akampa mume wake. Yaani kama vile, yaani huo ndio ushawishi aliyokwenda nao kwa Adamu, kwa sababu Adamu angekataa kama hakukuwa na kitu cha ushawishi. Kwa hiyo kitu cha ushawishi ni hiki ambacho ndio Hawa alikiona ndani yake, ndio akasema hii tukila itakuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Si unaona mimi na hivi. Kuna kitu ambacho Adamu alikiona kwa Hawa na ambacho Hawa alikiona kwa lile tunda alilokula. Umeona? Kwa hiyo katika hilo ndio Adamu akashawishika kwa sababu ameona kitu. Ndipo aliposhawishika, kwa sababu Hawa aliona ule mti unaleta uzuri wake katika macho, kwa sababu kile ambacho alichoambiwa kilikuwa kimeshapenya ndani ya moyo. Ndio akaanza kuona. Nisikilize niwaambie, kwa mfano uzinzi, watu wanaona uzinzi ni mzuri sana kwa sababu anavyoingia katika ule ushawishi anakuwa amekamatwa nafsi yake katika lile. Lakini sura, nikwambie, mimi naijua sura ya uzinzi kwa sababu Bwana alishanieleza kitu kinaitwa uzinzi. Kimebeba sura, kina sura, maana ile ni roho. Sijakutana na kitu chenye sura mbaya kama hicho. Sijakutana na kitu chenye sura mbaya kama hicho. Na siku Mungu aliniletea, nikasema ole wao wanaoishi katika uzinzi. So ndio wanaila hii nyama. Nikasema hapana. Niliwaambiaga siku moja kwamba mpaka ufike mahali ukiona dhambi ama ukisikia dhambi unasikia kichefuchefu. Sasa ndicho hichi ambacho kilifanyika kwa Hawa. Sasa huyu alitamani, akasikia ushawishi ndani yake wa kwamba hapana nile. Unaona? Kwa hiyo sasa kwa sababu aliyapata maarifa, hakufa kama Mungu alivyosema. Kwa sababu wao walijua Tu tukila ndi tutaanguka tutakufa. Ndicho walichokuwa wameelewa. Lakini ameona kwamba nimechukua nimekula alafu sijaanguka sijafa. Ila nimeona kitu cha tofauti ndani yangu. Kuna uzuri fulani ambaye aliuona, alikutana nao kwenye lile tunda. Sasa mimi usiniulize ni tunda gani alikula. Msije hata siku moja mtu akaniuliza leo ni tunda gani, kamuulizeni yeye mwenyewe Roho Mtakatifu. Mimi nasema yale ambayo niliyofunuliwa. Na siku akisema atalifunua, nitasema, lakini nalibaki hivyo hivyo kwangu kama tunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu gani mimi sijui. Sasa yale maarifa yaliyoingia ndani ya Hawa ndio ambayo Adamu aliyaona, akasema, ha, mke wangu kwani umekuwaje? Mbona kumbe hebu tule. Huo ndio ushawishi ambao ulitokea mpaka na yeye akala. Sasa na ni kweli walipokula, tuendelee kusoma hapo. Ni kweli mstari wa 7 anasema wakafumbuliwa macho wote wawili. Umeona eh? Wakafumbuliwa macho wote wawili ndio wakajijua kuwa wako uchi. Kwa nini walijijua wako? Kwa nini mwanzoni walikuwa hawajijui kwamba walikuwa hawaoni kwamba wako uchi? Hii ilikuwa haipo, maarifa ilikuwa hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa hawana yale maarifa ya kutambua uchi ni nini. Tunaelewa nasema nini? Walikuwa hawajui uchi ni kitu gani. Lakini walipokula tu ndo wakaelewa, kumbe. Yesu asifiwe sana. Maarifa yaliingia. Kwa hiyo wakatambua, kwa sababu sasa wamefumbuliwa macho. Sasa macho wote wawili. Kwa hiyo yale macho ambayo walifumbuliwa nayo sio haya ambayo tunatazama nacho kiti na kadhalika, ni ya ulimwengu huu wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulimwengu huo wa rohoni. Kwa hiyo ndio wakafunguliwa yale macho, wakaanza kuona vitu ambavyo walikuwa hawavijui, hawavioni, yani kwamba vipo lakini hawaelewi ni nini hiki. Lakini sasa walipofumbuliwa yale macho ndio wakaviona katika sura tofauti, kwa sababu sasa maarifa ya kujua mema na mabaya yameingia ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Maarifa ya kujua mema na mabaya yameingia ndani yao. Na ndio sasa hapo unaona utengano ukatokea. Ukisoma mstari ule wa 8, Biblia inasema, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani. Sasa kwa sababu wana maarifa ya kujua mema na mabaya, wamekuwa kama Mungu kwa sababu wamefumbuliwa macho. Kwa nini? Kwa sababu walisikia kitu ambacho huyu aliwaambia, ambacho tena hichi ndio kitawashangaza kabisa. Kitu ambacho huyu aliwaambia haikuwa uongo, ilikuwa ni kweli kabisa. Mimi nilishtuka nikasema, he? Kwa hiyo waliambiwa kweli. Nikasema mtu mwingine akifundishwa hivi anaenda kuanza dini yake. Adamu na shetani yule aliwadanganya Adamu na Hawa, aliwaambia ukweli na hakuna uongo ndani yake. Kwa hiyo bwana, dhambi ni sawa. Sijui mnaelewa nasema nini?
Nasubiria hapo.
Eh?
Subiria hapo.
Unasubiria wapi? Patamu sana. Lakini sijui kama nitapamaliza.
Omba Mungu umalize.
Ui, nitapahifadhi kwenye chuo. Mimi Roho Mungu alivyokuwa anasema, nimeandika karatasi imejaa, nikaandika ya pili imejaa. Ni hayo tu anasema, nimeandika tena. Yaani mpaka nikashangaa nimehama ulimwengu kabisa. Nikasema mambo gani haya unayonifundisha? Nikachoka kabisa. Ha! Kwa hiyo nikaanza dini yangu nikasema jamani, dhambi ruksa. Maana kile ambacho mnachoambiwa kwamba huyu alimsikiliza shetani, alimdanganya, hakumdanganya, alimwambia ukweli kwa sababu aligeuka wakawa kama Mungu, wakapata maarifa, wakajua mema na mabaya. Kwa hiyo uongo gani alisema? Mungu ndo mbaya, ndo aliwaficha, hakutaka awe kama wao kwa sababu alikuwa na wivu, alikuwa na si dini hiyo tayari. Na nimekwambia hivi ili kufungua ufahamu wako, sije na wewe ukaenda ukadanganyika. Sasa hawa Wawili hao wamefika mahali sasa hawawezi tena, kwa sababu Mungu alimuumba mwanadamu na kumweka kwenye hali ya kumilikiwa na yeye. Alafu yeye Mungu akampa mwanadamu mamlaka ya kumiliki vile ambavyo yeye amempa amiliki. Lakini sasa mwanadamu huyu kwa sababu ameshakuwa kama Mungu, hawezi kukaa tena karibu na Mungu. Kwa nini hawezi kukaa karibu na Mungu? Kwa maana ya kwamba kukaa karibu yake, kujitiisha, kunyenyekea, kushuka, kumwita Bwana, kumwabudu, hawezi tena. Kwa sababu kilichomtoa huyu hapa ni Lusiferi sasa. Wakati huo alikuwa Lusiferi, maana bado yuko ulimwengu wake hajauumba. Kilichomtoa huyu Lusiferi hapo na kumshusha mpaka hapa ndicho sasa alikipanda kwa Hawa. Kwa sababu baada ya yeye kufanya hivyo, kiburi. Ndio maana Biblia inamsema kwamba ulikuwa kerubi, ulikuwa mzuri sana hadi pale uovu ulipoonekana ndani yako. Kwa hiyo kile alichokuwa nacho yeye sasa alichokipokea kutokana na hicho, kwamba nitakaaje sasa chini yako na mimi najua kile unachojua. Sasa hamuioni hiyo roho ikitenda kazi leo? Sasa mimi nikisema umembeba ibilisi ndani yako unayefanya hivyo nitakuwa nakosea? Si mnaanza kuiona dhambi kwa njia nyepesi sana. Unahitaji nabii akutabirie ndio ujue dhambi? Unahitaji kukaa chini ya Roho Mtakatifu, utajua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kiburi hicho ndio akawaekea Hawa. Hawa. Ndio Hawa hawakuweza kukaa karibu na Mungu. Ndio yeye Mungu akauliza, nyie mko wapi? Yaani ilimpa Mungu kazi ya kuanza kuwatafuta. Mko wapi? Excuses zikaanza. Na ili uelewe kwamba kiburi kiliingia ndani yao, Mungu alipomhoji huyu maswali, alibishana na Mungu. Hakushuka, hakunyenyekea, hakuomba msamaha. Kwa sababu tayari hii roho ilikuwa tayari wameshaivaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa Biblia inasema hivi kwenye hii sura ya 3, ndio nihame hapo sasa niende kwingine. Kwenye sura ya 3, baada ya yote hayo kutokea, Mungu anawatafuta. Anasema kwamba anasema sisi tumejificha kati ya miti ya bustani. Ni Adamu na Hawa wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema nilisikia sauti yako bustanini nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi nikajificha. Na nimewaambia alikuwa uchi, alitambua, kwa sababu swali linakuja, alijuaje kwamba yuko uchi? Kwa sababu alivyo ndivyo alivyokuwa. Sasa kwa nini amejiona kwamba yuko uchi? Na hiyo ndio ile sura ambayo tunaiona kwamba mtu unafika mahali ukiwa ndani ya wokovu na Roho Mtakatifu akawa ndiyo mtawala na mmiliki wako, utasikia kuna amani fulani, kuna utegemeo fulani wa yeye, kuna ushwari unakuwa ndani yako. Immediately huyu anapoondoka, utaanza kuona kwamba umepungukiwa na vile vitu ambavyo hukuwa unaviona kwamba vimepungua kwako, pamoja na kwamba ulikuwa huna. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio pale mtu unaanza kuhangaika sasa.
Amen.
Yeye nitapataje nifanye hivi? Ngoja niende nikatafuta hiki. Ngoja, unaanza kuhangaika. Hiyo ndio sura ambayo hawa waliipata. Kitu gani kiliwaambia wako uchi? Wewe ni kitu gani kinakuambia umepungukiwa leo? Unaanza kufadhaika ndani ya moyo, wakati jana, juzi, mwezi uliopita ulikuwa hivyo hivyo na haukuwa nacho. Leo imekuwaje kinakusumbua moyo mpaka unapata mfadhaiko? Sasa unaweza ukaelewa kwamba ile amani ya Kristo ipitayo amani zote na itawale ndani yenu inamaanisha nini? Kwamba amani hiyo ikitawala ndani yako, siku zote huwa wanasema hapa, haihesabu pesa, haihesabu mali, haihesabu kitu chochote, inahesabu ufalme. Inahesabu ufalme tu. Kwa hiyo kwa sababu ule ufalme unakuwa umejaa kwako, kwa hiyo ndio hesabu hizo ndio zipo. Kwa hiyo hata kama hakuna hela ya chakula, unaishi. Mimi kuna wakati naishiki kwa gia mpaka nasema kama kuna kutengenezwa. Mimi nilikuwa kwanza silagi ugali wakati fulani. Kwa nikisikia watu wakisema hakuna chakula kwa sababu hakuna mahindi, siwaelewi. Kwa sababu mimi chakula ugali kwake.
Ugali kwangu mimi ilikuwa sio chakula. Oh my God. Nilikuwa siwaelewi. Lakini hii ndio ilikuwa imetawala ndani yangu. Kiburi cha pesa kilikuwa kimetawala. Siku tu Roho Mtakatifu alipokuja akanikamata hivi akaniongea hapa. Alinifundisha kula ugali bila mboga. Sio ugali na mboga, bila mboga. Na nikauona mtamu mpaka nikashindwa kuelewa. Mwisho nikasema nilikuwa na miss chakula kitamu hii. Kwa hiyo nasema na wewe uhalisia.
Amina.
Nikajifunza kula ugali bila mboga. Utanikuta nimekata ugali wangu, sina shida na mboga yenu, mimi nakula ugali na usikie ni mtamu kama ni kitu gani kilifanya hivyo? Ni huyu, kwa sababu alinishughulikia. Ambapo pale mwanzo alikuwa hana nafasi, kwa hiyo nilikuwa nahangaika na bila nyama, bila hiki, bila hiki haiwezekani, bila hiki haiwezekani. Mimi sasa hivi hata ukiniambia kuna hiki hamna hiki, mimi kwangu naona sawa. Mimi naishi tu. Kuna mtu anaelewa nafundisha nini hapa?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na naamini kwamba nafsi yako inapona. Kwa hiyo huyu alivyoachilia kiburi kwa Hawa, wakaanza ile hali ya kushindana na Mungu, ambapo kiburi ukikitazama kwa mtazamo wa haraka haraka utaona kwamba kiburi ni adabu ama unyenyekevu. Wakati mwingine kinabeba sura hizi, lakini sio ndani. Unaweza kuona mtu kwamba anaogopa kuwa karibu yako, unasema ai, mtu jamani ana adabu, anamheshimu, lakini kumbe ndani kumejaa kiburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nisiende huko, maanake nikianza kuzungumza habari ya kiburi nitahama kule na hatutafika. Nataka tufike hata mahali pa kuleta ile sura, kwa sababu nimesema nitazungumzia pale. Kwa hiyo tunamuona sasa huyu Adamu akisema, akibishana na Mungu. Mungu anamuuliza ni nani aliyewaambia kwamba ya kuwa uchi? Hilo ni swali Mungu anawauliza. Kwa sababu gani? Hakuna kitu cha tofauti ambacho kimepatikana kwako. Wewe ni yule yule, haujaongezeka kokote, hujapungua popote. Sio kwamba wakati ule ulikuwa na hela, kwa hiyo sasa hauna. Ukijipima unaona kwamba hali niliyokuwa nayo mwezi uliopita ndio nilionao sasa hivi, lakini mfadhaiko watoka wapi sasa juu ya hicho ambacho nilikuwa sikioni kwamba kina umuhimu kwangu, pamoja na kwamba nilikuwa sina, lakini leo naona nasumbuka, napata mfadhaiko kwa sababu ya kitu hicho. Ndio hicho ambacho Mungu alikuwa akiwauliza, ni nani aliyekuambia kwamba uko uchi? Kwa sababu ulijuaje? Ulijionaje? Ndio ukajua maana ya uchi ni kitu gani? Akasema, akawaambia mmekula. Maana yake sasa hiyo tu jibu lilileta maana kwamba wamekula lile tunda, mmekula lile tunda ambalo niliwaagiza msile. Adamu sasa badala ya kusema ndio tusamee, tulidanganyika, tayari yeye amesharuka, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami. Kwa nini sasa alitoa majibu yale? Adamu alitoa majibu yale kwa sababu mwanamke alimpelekea kwa baada ya kupata nini? Maarifa. Sasa niliwaambia hicho alipokuwa kama Mungu hivyo, macho alipofunguka akawa kama Mungu, akajua mema na mabaya, maarifa akaongezeka, ndio akaamini. Maana yake ni kitu gani? Kwa hiyo Adamu kwa sura nyingine alikuwa amebeba uhalali wa kumwambia Mungu vile, japo hakupaswa kumwambia Mungu vile, kwamba tayari kwa sababu ya kiburi ndio alikuwa anamlaumu Mungu, kwa nini ulinipa mwanamke sasa? Sasa unaona yeye ndio ameniletea, kwa sababu yeye ndio alianza kula, na sasa mimi nilivyoona mimi nikashawashika. Na hiyo ndio sura unayoiona mpaka leo. Mwanamke anaweza akawa strong, lakini mwanamume ni rahisi sana kumwangusha. Ni rahisi sana kwa sababu ya hili tendo ambalo lilitendeka mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Rahisi sana. Yaani ni kama watoto wadogo wanadanganyika kwa kitu kile. Kwa hiyo yeye alidanganyika kwa kile ambacho alichokiona kilichofanyika, ndipo akasahau lile agizo. Ndio maana mwanamume akipita barabarani, msichana mkalie tu uchi, hata kama ana wake 10, atawaacha wote, atawasahau wote, atakufuata wewe. Lakini nyumbani ameacha wanawake 10. Anachokifuata kwako ni nini? Ndio kile kile ameacha kule nyumbani. Sio kwamba kuna tofauti, ni kile kile. Lakini atawaacha wote kwa sababu gani? Ule udhaifu ambao ulionekana pale. Amina.
Amen.
Ndio nao.